Ya sekta ya fedha tumezoea kuita Financial Sector Master Plan, lakini pia kuna programu ya uelimishaji wa umma pamoja na maadhimisho ya wiki ya huduma za sekta ya fedha ambayo yatafanyika kitaifa tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi huo wa 11 jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu washiriki, kwa kutambua umuhimu wa vyombo vya habari katika kuelimisha umma, sisi Wizara ya Fedha na Mipango tuliona ni vyema zaidi tuweze kupata mafunzo haya ya uelimishaji yatakayowawezesha nyie wote ili kupata masuala ya muhimu ya kuelimisha jamii katika masuala ya sekta ya fedha. Na mafunzo haya yanalenga zaidi kuwapa uelewa zaidi wa masuala haya ya wakiwemo mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha, programu ya elimu ya fedha na maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha. Hivyo ni matumaini yangu kuwa mtaitumia nafasi hii vizuri na kujifunza kwa umakini ili hatimaye muweze kuelimisha umma kuhusu masuala haya na hatimaye kuboresha ueledi na uelewa wenu juu ya masuala ya sekta ya fedha. Nakumbuka mara ya mwisho tulipokutana kuhusu masuala ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, tulipitishana kwenye masuala yale ya msingi ya kisheria, taratibu, miongozo iliyopo na mipango mbalimbali, na nilifuatilia. Kwa kweli mliandika vizuri sana na hongereni sana. Mada mlizokuwa mnaziandika kwenye wigo wa PPP kwa hakika ilithibitisha kwamba somo mlilielewa, na ninaamini wadau mbalimbali walioweza kusoma makala au hata kusikiliza taarifa mlizokuwa mnazitoa kwenye vyombo vingine vya habari, na hata wale wa blogs niliona wengine wanatuma baadhi ya clips wamezicustomize na kupeleka ujumbe murua kabisa kwa ajili ya kuwezesha wananchi waweze kufahamu. Na kwa muktadha huo huo tukaona ni vyema pia tuweze kukutana leo hii tuweze kupitishana kwenye masuala mbalimbali yatakayowapa nyie ufahamu na uelewa mpana zaidi. Tunao wajibu sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango kuendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, na tuliamini kabisa tukiwashirikisha nyie mtakuwa na fursa pana, kwa sababu nyie kalamu zenu, maneno yenu mnayoyaongea kwenye vyombo vingine vya habari na weledi mlionao, mkiongezewa na dozi hii ya masuala ya sekta ya fedha, basi yataweza kufika kwa Watanzania walio wengi zaidi. Kutokana na umuhimu huo katika muktadha mzima wa sekta ya fedha, tukaona ni vizuri muweze kuchangia au tuweze kushirikiana katika kueleweshana malengo ya sekta hii ya fedha ili kuleta maendeleo zaidi na hatimaye kupunguza umaskini. Na sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango, ndio maana tukawa tumeandaa, kuna mpango ule mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha ambao utekelezaji wake ulianza tangu 2020-21 na utaisha mwaka 2029-30. Hii ni miaka ya fedha. Kwa hiyo mpango huu unatoa dira na mwelekeo wa sekta ya fedha kwa kipindi cha miaka 10, ambapo pamoja na mambo mengine masuala ya elimu ya fedha kwa umma ni mojawapo ya maeneo ya kipaumbele katika utekelezaji wa mpango huo. Nafahamu kuwa mada kuhusu mpango huu ni moja ya maeneo ambayo mtapewa nafasi ya kujifunza kwa undani zaidi. Na mpango ule ukiangalia umegusa wadau mbalimbali ambao kwa hali ya kawaida kulingana na mazingira yetu wamekuwa wakishiriki kwenye masuala haya ya sekta ya fedha. Kwa mtaona namna ambavyo labda wale wadau wanaoenda kukopa watakuwa na fursa mbalimbali, namna ambavyo wakopeshaji nao wamepewa dhamana ya kuwakopesha wananchi kwa riba ambazo zinaweza zikawaongezea vipato, lakini namna ambavyo kama Benki Kuu ilivyoweka udhibiti kwenye maeneo mbalimbali, na namna ambavyo mamlaka ya usimamizi wa sekta ya bima ilivyopewa fursa nayo kusimamia maeneo mbalimbali, namna ambavyo hata CMSA na hii mifuko mingine ya hifadhi ilivyopewa fursa ya kusimamia maeneo yao katika utekelezaji wa majukumu yao. Lakini hayo yote yanafanyika kwa nia njema, kwa sababu Serikali inatoa fursa kwa kila mmoja. Kwa yule ambaye atakuwa anaweza kutumia fursa kama za mikopo atazitumia. Yule ambaye anaweza kutumia fursa ya uhaulishaji, yani transactions za kifedha, na anaweza kutumia fursa hiyo kupunguza hata muda wa kwenda kupanga foleni au kutafuta huduma nyingine za kifedha. Kwa hiyo serikali tuna wajibu wa kutoa wigo mpana ili kila mmoja kulingana na mazingira yake aangalie namna gani anapoweza kafikia huduma hizo.
Kwa namna ambavyo tumekuwa tukielimishwa na wizara. Najua miongoni mwetu kuna wataalamu hasa wa masuala ya uchumi akiwemo Dr. Kayoza, kuna kina Stane Ganze walikuwa wakijishughulisha, kuna Julius Mganga kutoka magazeti ya Mwananchi. Ni miongoni mwa wahariri ambao uweledi wao unachangia na unatusaidia vile vile wahariri wengine na waandishi wengine kuweza kuyatekeleza yale ambayo yanahusu masuala ya uchumi wa taifa letu na hasa dhana nzima ya uchumi ilivyo kwa ujumla, namna inavyofanya kazi na ambavyo tunaweza tukaifanyia kazi nasi tukaweza kunufaika nayo. Kwa hiyo katika mafunzo haya ambayo yameandaliwa na Wizara ya Fedha ikihusu huduma, wiki ya huduma ya fedha, kila kipengele kama kilivyoainishwa na Katibu Mkuu kimeonyeshwa, kila mtu anaweza kunufaika na upande wake. Kila mtu ana nafasi yake ya kunufaika na mafunzo haya. Kumekuwa na malalamiko, wengine wanapigwa kwenye sijui miamala, sijui imekuwa vipi, lakini zote hizo njia na mbinu za kuweza kuepuka matatizo kama haya tunaweza tukayapata kwa namna ambavyo wataalamu wetu kutoka Wizara ya Fedha wataweza kutufundisha au kutuelekeza tufanye nini na jamii nzima ifanye nini kuepuka matatizo kama hayo na hata kupata manufaa yake kutokana na hii sekta ya fedha. Kwa hiyo kama alivyosema Katibu Mkuu na Kamishna wa Maendeleo ya Sekta ya Fedha Dr. Mwamwaja, basi tuweze kuyakaribisha mafunzo haya na tujitayarishe kuyasikia yale ambayo wataalamu wetu wa Wizara ya Fedha ambao wamedhamiria sisi tuyapate ili tuweze kufanikisha hiyo wiki ya huduma ya fedha itakayoanza tarehe 8 mpaka tarehe 14 katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Nawashukuruni sana na karibuni sana katika mafunzo haya.